Warren, kesho utanibebea apple. Unataka ngapi? Mbili tu. Mimi nadhani utaitisha hata 20. Wewe niletea hata 50 ukitaka. Ama ukuje kwetu saa tu uzikule hadi uchoke. Babako hawezi nifukuza. Kwetu hatufukuzangi wageni. Nikipata tu sahi chapati 10 na chai moto naweza kula vibaya sana. Mimi siwezi maliza hata chapati moja. Ati chapati moja inakulemea? Mimi hata sipendi chapati, zinanukianga vibaya. Sasa tena chapati zinanukanga vibaya aje tu. Hata leo nimemwaga chapati 15 zenye tulipika jana zilikuwa zimeharibika. Ai, mimi nikiwa hizo vitu siwezi bembeleza, naweza kulanga. Ni venye tu kwangi na hizo chakula ukipata zitakusinya tu. Na unakulanga keki. Keki inakuanga na sukari mingi zinanisinya. Sasa sio sukari ndio tamu. Mimi huwa inanilemea. Lakini watoto wa matajiri ni kujifanya tu hamtaki kukula. Bana, ukijua venye sisi tunatamani hizo machakula. Sasa chakula ni kitu ya kutamani kweli.
My lord.
Wewe sasa unapenda chakula gani? Mimi nakulanga tu burger na pizza. Umewahi kula muogo? Muogo ndio nini? Cassava. Nasomanga tu kwa vitabu, sijawahi kula. Babangu amenilipia 20,000 niende niswim golf. Haiya, tukusimu 20,000 hizo pesa ungenipea niende ninunulie ng'ombe. Hizo ni shilingi 2 kwa babangu. Wewe unajua 20,000 ni kusema nini? Hizo ni kidogo. Leo utaenda kuserve ugali na nyama. Si hizi wapishi wa hii shule ni wachafu, wanaangusha makamasi kwa chakula. Basi utaenda userve alafu unipe. Hata hizo nguvu za kusimama tu kwa line sina. Warren, na mbona nyinyi watoto matajiri mnasumbuanga wazazi wenyu na wanawafanyia kila kitu? Sasa unacheka na nakuuliza. Sasa unataka baba akununulie gari na hataki, si utasumbua tu. Kweli watu wanacheza na bahati.